Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania Rock FM, na wewe ambaye unatufuatilia kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni wakati na muda mwingine tena ambapo ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu nikiamini ya kwamba walinzi wote sasa tuko macho kuhakikisha kwamba tunaangalia usalama wa lindo limekaaje kwa siku hii ya leo. Na hapa studio walinzi leo tumesheheni. Shituka.
Na.
Vipi? Hebu ngoja nikusogezee kwanza na hii mic hapa.
Amen.
Vipi? Maana sijakuzoea hivi leo, huu ukimya vipi? Na walinzi tuko wengi kuhakikisha lindo liko salama.
Niko katika tafakari. Unaifahamu Bubombi wewe?
Amina ifahamu Nabii Gospel Singers.
Sasa si unajua, kwa hiyo unataka kuniambia wewe ulizaliwa kabla ya kompyuta au? Leo tuna Bubombi ndani ya nyumba. Kwa nilikuwa natafakari, kuna somo moja ilipigwa hapa kabla hujaingia kwenye mitambo. Bado ilikuwa inazunguka kichwa changu.
Kichwani kwako unaendelea kufanya tafakuli tunduizi.
Yaani ile somo ni balaa. Kwa sababu
Tafakuli tunduizi.
Yes, Budodi huyu ni anaitwa nani Bakita wetu? Kama mzoe hivyo hivyo. Dada ana vitu vizito vizito hivi hivi. Yaani anaweza kaangalia mioni yangu hata kaitamka Kiswahili sanifu. Kwa hiyo nimebarikiwa kwa na Bubombi siku ya leo.
Amina.
Yes, yes.
Walinzi kutoka Bubombi, karibuni sana katika lindo hili la Mlinzi Ukutani kutoka pa Hope Channel Tanzania pamoja na AWR Tanzania.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Poleni na safari. Karibuni katika jiji la Arusha katika studio za Hope Media Ntuk. Hii ni mara ngapi ya kwenu kufika Arusha?
Mara ya pili kama kwaya.
Mara ya pili. Aha, ndani ya mwaka huu au? Ni mwaka tofauti. Aha, na kuja studio za Ntuk mara ya kwanza. Nyie mna bahati sana.
Amen.
Amen.
Wana bahati.
Sana. Sana.
Mimi naitwa Nyamiti Kayora, niko na mchungaji Eli Mshitu, niko na waimbaji wa Bubombi SDA Choir, lakini tuko na Kija Mpunzi. Hawa wanatoka kule Tarime.
Yes.
Rorya Shirati.
Oh, yes.
Gloria.
Rorya Shirati. Msinitishe, mimi mwenyewe natoka Lwangi.
Oh. Amen.
Mshitu vipi?
Mimi natoka Kowaki.
Kija sijui anatoka wapi.
Ile Nyancha wageni.
Atakuwa anatoka Seleucia.
Basi amepigwa huyo.
Amen.
Karibuni sana. Ilivyo ada ya walinzi, sisi huwa tunaanza kwa ombi, na leo kwa upendeleo naomba nimpatie mwenyekiti
Mwenyekiti.
Amen.
wa kwaya hii ya Bubombi atupatie ombi la ufunguzi. Karibu.
Tupate kuomba. Asante Baba na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, imekupendeza mchana huu tuwepo katika kituo hiki ili tuweze kutoa matangazo yako Baba na kueneza Injili kwa njia hii. Jehova, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi tunapoanza programs hizi, uweze kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na wasikilizaji. Tunaomba wote waweze kuweka mawazo yao hapa ili yeyote anayeweza kupata wokovu apate wokovu kwa jina lako. Tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi toka sasa hadi tutakapohitimisha katika jina la Yesu, amina.
Mtazamaji na msikilizaji, najua wajiuliza Bubombi hawa ni wakina nani? Sasa mimi nakutambulisha kwanza na wimbo huu hapa ambao ni wimbo maarufu, pengine ukiusikia tu utaanza kupata na wewe kuwafahamu, japo tutawafahamu kwa undani zaidi hivi punde.
Yes.
Karibuni Bubombi muweze kutupatia wimbo tunapoanza kipengele cha mziki na waimbaji.
Nizidishie.
Nizidishie wema wako Bwana, nafsi yangu imeshindwa. Rohoni mwangu nawaza mema, lakini mwili mdhaifu. Mapito yangu maovu, na kuomba uyafumbie macho. Nizidishie wema wako, nihesabiwe haki. Nizidishie wema wako Bwana, nafsi yangu imeshindwa. Rohoni mwangu nawaza mema, lakini mwili mdhaifu. Mapito yangu maovu, na kuomba uyafumbie macho. Nizidishie wema wako, nihesabiwe haki. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Ninakupenda zaidi ya vyote, lakini mwili mnyonge. Usinichoke ninapojikwa, neema yako uzidishe. Matendo yangu kamwe hayatanifanya nihesabiwe haki. Neema yako inaweza kunifanya nifae. Ninakupenda zaidi ya vyote, lakini mwili mnyonge. Usinichoke ninapojikwa, neema yako uzidishe. Matendo yangu kamwe hayatanifanya nihesabiwe haki. Neema yako inaweza kunifanya nifae. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Machozi yangu, sadaka zangu hazitanikamilisha. Wewe uliye mwombezi wangu, unitetee nisishindwe. Mapambano kama yangu uliyaonja, lakini ulishinda. Unipe siri ya ushindi, nifae hata kwako. Machozi yangu, sadaka zangu hazitanikamilisha. Wewe uliye mwombezi wangu, unitetee nisishindwe. Mapambano kama yangu uliyaonja, lakini ulishinda. Unipe siri ya ushindi, nifae hata kwako. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe.
Haleluya.
Amen.
Pastor Mshiku, huu wimbo ni ubiri tosha.
Hakuna tena leo cha ile inayoitwa Neno la Uzima.
Neno la uzima, nyimbo tayari ni ubiri tosha. Unasikia wanakuambia kwamba sadaka zangu, maombi yangu hayatakufanya niuone ufalme wa Mungu. Hongereni sana.
Kwa kupata maono ya kutunga huu wimbo.
Amen.
Na nakumbuka huu wimbo ni wa zamani sana. Kwaya hii ya Bubombi kwanza, hebu tuifahamu. Bubombi. Ehe, na nakumbuka ilikuwa ikiitwa Unabii Gospel Singers, si ndio?
Yeah.
Ehe, sasa tupate historia yake, ilianza lini, mwaka gani, ikiwa na waimbaji wangapi, alafu baadaye mtatuambia kwa nini mlibadili jina kutoka Unabii mkaja Bubombi SDA Choir. Sasa hili swali sijui nilielekeze kwa nani? Ehe, karibu. Utajitambulisha.
Asante. Mimi jina langu ni Samson Francis Samson, mojawapo wa waimbaji wa Bubombi SDA Choir, tena wale waimbaji ambao wameanza kitambo. Kwaya ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Bubombi, kwaya hii ilianza mwaka 1984. Wakati huo ilianza na waimbaji takriban 20. Sasa kwaya imedumu kuwa kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi kwa muda mrefu hadi kufika mwaka 1990 jina la kwaya likabadilika toka kwaya ya Bubombi kwenda kuitwa kwaya ya Unabii au Unabii Gospel Singers. Sababu ya kubadilisha jina la kwaya kuitwa Unabii ni kwamba kwaya hii ilikuwa ikiimba sana nyimbo nyingi za unabii. Kwa hivyo watu wakaona iwe ni kwaya ya uinjilisti ya unabii.
Ndiyo.
Kwaya ikaitwa kwaya ya
Unabii.
Unabii Gospel Singers, kwaya ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Bubombi. Sasa tumekwenda kwa namna hiyo mpaka miaka mitatu nyuma tu hapa, jina la kwaya likabadilika tena kutoka Unabii Gospel Singers kurudi kuitwa tena kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi.
Ni safari.
Kulikoni?
Sababu kubwa ilikuwa ni hii.
Ndio.
Wakati tumeitwa kwaya ya uinjilisti ya unabii, baadaye tulipokuwa tunaingia katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakawa wanapata shida kuitafuta kwaya ya Bubombi kwa sababu katika YouTube hapo kwaya nyingine zilionekana pia zinaitwa unabii. Kwa mfano kulikuwa na unabii Butata, kulikuwa na unabii wa siku za mwisho. Sasa watu walipokuwa wakiingia katika mitandao ya kijamii kutafuta kwaya ya Bubombi wakawa wanaikosa. Sasa kwa namna hiyo tukashauriana na kulingana pia na matashi ya watu, wakaona ni vema tubadilishe jina hilo na kwaya ijulikane kwa jina la kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi, jina ambalo halikuweza kufanana tena na jina jingine. Kwa hivyo ikawa ni rahisi kwa watu wanaotufuatilia kuweza kutupata kwa urahisi katika mitandao ya kijamii.
Au mliacha kuimba nyimbo za unabii?
Hilo na neno. Umeniwahi. Umeniwahi.
Maana mlikuwa mnaitwa Bubombi.
Subiri. Imebadilishwa mwaka gani? Nikumbushe tena.
Ni miaka mitatu tu nyuma tumebadilisha.
Nimeshajua sababu.
Waliacha kutoka kwenye unabii.
Amna, we niulize.
Ni nini?
Nimepata mafunuo.
Wewe au wao?
Yaani, nimepata mafunuo. Waliacha baada ya kuwa Pastor Musa Magau. Pastor Musa Magau alipoacha kuimba kwaya. Kwani nimesema uongo? Magau si alikuwa mwimbaji wenu? Na mpaka sasa hivi ni mtu wa unabii.
Magao alikuwa mwimbaji. Amina.
Sasa ninadhani kwa hiyo ndio ilimsaidia kujua mambo ya unabii sana. Sasa alipoondoka kwa mchungaji, radha ikapungua.
Wakaona sasa nani atatupatia unabii?
Nadhani hivyo hivyo. Au ilikuwaje lakini? Haina uhusiano na Magau kweli?
Haina uhusiano na Magau, maana Magau ameacha kuimba kwenye kwaya hii toka tu wakati amependekezwa kuwa mchungaji.
Okay basi. Oh, basi.
Kwa hivyo ni miaka mingi nyuma kabla ya kufikia wakati ule wa kubadilishwa jina kwaya.
Kwa hiyo sio kwamba ni nyimbo za unabii ziliisha, ni kwamba
Nyimbo za unabii zipo tu mpaka sasa, tunaimba nyimbo za unabii.
Ndio.
Lakini nimesema kwamba changamoto ilikuwa ni kwamba watu walishindwa kupata kwaya hii katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo ilikuwa ni rahisi.
Utambulisho.
Kwa hivyo wakati mwingine walipata shida. Tukaona badala ya kuwapa watu shida, basi tuweke utambulisho utakao kuwa ni wa kwetu peke yetu.
Turudi tulikotoka.
Basi.
Amen.
Hiyo imekaa vizuri.
Kwa kweli hiyo imekaa vizuri. Pengine sasa zile nyimbo ambazo mlikuwa mkiziimba wakati huo mnatumia jina la unabii, ikiwemo wimbo uliotoka wa Wema Wako. Kulikuwa na wimbo unaitwa Utaanguka Babiloni.
Ndio.
Hey, ile somo.
Na hiyo ni na sijui kama nitakosea mtanisahihisha, lakini nadhani ndio wimbo pia ambao uliwatambulisha zaidi.
Amina.
Eh?
Ndio.
Sasa vipi mmeubadilisha pia katika mfumo mpya au na wenyewe umebaki kwamba wakitafuta unabii wataupata au wakirudi tena kwenye Bubombi SDA Choir watakutana na wimbo wa unabii?
Ni nyimbo kama Utaanguka ewe Babiloni bado unapatikana mpaka leo.
Kwa jina lipi?
Haukubadilishwa, unapatikana kwa jina la Utaanguka
Babiloni.
Ewe Babiloni.
Ehe.
Naam.
Aha.
Kama Bubombi, kama unabii.
Kama Bubombi, kama Unabii Gospel Singers.
Kama Bubombi SDA Choir Tanzania.
Aha. Kwa mmebadilisha hadi majina ya huko kwenye mitandao.
Tumebadilisha majina mpaka huko kwenye mitandao.
Oho. Oho.
Naam.
Ah. Na wewe unasema ni mwimbaji ulianza zamani. Pengine ndio ulianza na hii kwaya mwaka 84.
Hapana, mwaka 84 mimi nilikuwa sijawahi kuwa msabato.
Aha.
Nimekuja kuwa msabato baadaye.
Aha.
Lakini mimi nimeanza kuimba kwenye kwaya hii kuanzia mwaka 1989.
Wow.
Ni muda mfupi tu toka kwaya hii imeanzishwa. Kwa hivyo mambo mengi ya nyuma ninayafahamu. Naam.
Na kwa wale ambao wakongwe wakongwe tunasema ni wewe.
Naam, nipo miongoni mwa wale wakongwe, japo kuwa wapo wengine wakongwe zaidi yangu.
Aha. Aha. Naomba nifahamu wale walioimba wimbo Utaanguka Babiloni, waliorekodi ile albamu ile ya Utaanguka Babiloni. Mpo?
Tupo.
Umewaona? Wakongwe.
Naona ni ukweli.
Kwa hivyo mlianza mkiwa wanakwaya 20, sasa hivi mko wangapi?
Sasa hivi tupo wanakwaya 53.
Eh?
Waimbaji 53.
We. Walimu wangapi?
Walimu tunao, kwa sababu walimu wanapendekezwa, basi kwa mwaka huu tumependekeza kuwa na walimu wawili.
Walimu wawili na wote mko nao hapa.
Na wote tunao hapa.
Aha. Walimu. Ah! Dada, wewe utafika mbali.
Amina.
Kabla tujasonga mbele.
Mbona mwambie hajafika mbali?
Nini tena? Nani huyu?
Yeah.
Huyu tayari ameshafika.
Hoja msingi ni nini?
Kwani mshitu wa heli?
Utafika mbali.
Nilijua tu.
Hii haiwezekani.
Yaani nilijua.
Na wewe utafika mbali.
Haiwezekani bwana.
Nilijua huwezi kupitwa.
Haki? Haki sawa.
Nilijua tu. Yaani nilijua anataka kuweka.
Ndoa na malezi karne ya 21 haitaki haki bwana.
Sawa.
Sasa hebu tupate tena wimbo mwingine kutoka kwa Bubombi SDA Choir.
Amen. Amen. DA choir.
Hawa ndio wale unajua walipofika Arusha, wakati watu wanapata taarifa kwamba kwaya ya Bubombi itakuwa kwenye makambi ya Njiro.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Sasa watu wakawa wanajua hii ni kwaya mpya. Sasa walipofika wakaanza kuimba nyimbo ambazo wakati huo walikuwa wakitambulika kama Unabii Gospel Singers.
Mm-hmm. Mm. Zilipendwa.
Kwa watu wanauliza hizi ni kwaya mbili tofauti?
Je.
Lakini sasa leo tumefahamu. Sasa karibuni kwa wimbo mwingine.
Yes. Amen.
Na mimi nakuja kwako.
Na mimi nakuja kwako, tuliza kiu yangu Bwana. Nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli. Nami ninakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa. Na mimi nakuja kwako, tuliza kiu yangu Bwana. Nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli. Nami ninakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Sauli yule Neema yako Mariamu yule mzinzi ulimrehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Sauli yule mtesi alipata neema yako. Mariamu yule mzinzi ulimrehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Wakoma walikujia, vipofu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako. Kiu yangu ni kuone, haja zangu zitimizwe, roho upumzishe. Leo nakujia, nami unirehemu. Wakoma walikujia, vipofu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako. Kiu yangu ni kuone, haja zangu zitimizwe, roho upumzishe. Leo nakujia, nami unirehemu. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako.
Na mimi ni kwamba
Imba sasa. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru.
nifanye iwe mjuni.
Amen. Amen.
Ase tamu kitu.
Wewe huwa unasema siku zote, sasa leo nimekuweza. Leo nimekuweza.
Yaani unajua uzuri wa utamu na utamu wa huu wimbo unafanya unaimbia machoni lakini mdomoni unakaa umetulia.
Umekaa.
Na mimi Bwana.
Mtunzi wa wimbo yupo hapa ni nani?
Yupo lakini yeye amebaki nyumbani.
Oh.
Yule ambaye alituwezesha tukafika katika renki hii ambayo sasa tupo.
Amina.
Mzuri.
Unashindwa hata sasa wewe mchungaji, una neno la kuhubiri leo?
Kuna mtu mmoja alisema no comment, akaandika kwenye nani sehemu fulani akaandika no comment.
Kabisa.
Aliposema no comment, mwingine akaja chini yake akasema hata no comment no comment.
Mna matoleo mangapi ya kazi zenu? Pengine audio, video?
Ni kweli tuna matoleo 19 ya 19 ya audio, lakini ya picha tunazo 6 mpaka sasa.
10? Ehe. 6. Oh.
Ndio
Na zinapatikana.
zinapatikana zote. Ndio.
Zinapatikanaje sasa? Pengine
Mwenyekiti wetu tuko naye hapa
Ah, mama wa viwango.
Amina kwa kuniona mimi ni wa viwango. Nashukuru sana.
Yes, pokea.
Amina.
Amen.
Yes.
Kwa kweli kwaya ya Bubombi tunapatikana kwa namna nyingi.
Ndiyo.
Mojawapo ni kwa njia ya simu.
Ndio.
Unaweza ukapiga simu kwa mojawapo wa wanakwaya akakupa namba za mwenyekiti au namba za katibu, ukatupata kwa namna hiyo.
Tupe namba za mwenyekiti sasa.
Namba za mwenyekiti ni 0683 244 244. Na pia tofauti na namba za simu tunapatikana YouTube.
Aha.
YouTube tunapatikana kwa jina la Bubombi SDA Choir Tanzania. Kwa mitandao mingine tuko Facebook kwa jina hilo hilo la Bubombi SDA Choir Tanzania. Tuko Instagram kwa jina hilo hilo. Kwa hiyo unapotutafuta usitutafute kwa namna nyingine. Tupo wazi, tuko vizuri kwa majina hayo. Asanteni.
Anayesimamia hiyo mitandao ya kijamii ni nani?
Yupo tunaye mwenyekiti wa mtandao ambaye anafahamika kwa jina la Kevin Daniel.
Aha. Aha, na wewe mwenyekiti huwa wanakuita nani?
Mimi ndo mkuu wa mitandao hiyo, lakini nina msaidizi. Sio kwamba kila kitu mwenyekiti atakuwa ndo yuko mbele.
Aha. Mama wa viwango sasa tukisema mwenyekiti huwa wanamuita nani? Wanamuita Anyango, Akinyi, Atieno.
Mwenyekiti ana jina special hapa linalofahamika kwa jina la Imelda Leonard.
Wow.
Ndio.
Wewe Imelda.
Imelda.
Yeah.
Haya.
Kwa nini umeitoa Akinyi Akinyi?
Sasa
Kwa nini unazifahamu sana hizo sana?
mimi mwenyewe naitwa Anyango.
Okay. Sawa.
Naitwa Anyango Sagwa.
Mimi Onyango.
Ndio.
Sasa hii ni kwaya ya kiinjilisti.
Ndio.
Pengine sasa kama ambavyo mmefika hapa Arusha na mkahudumu katika kambi la Njiro, kuna walinzi wenzetu ambao wanatusikiliza na kututazama, wanatamani pia na wao wakati mwingine wabarikiwe na nyinyi, wanawapataje?
Sawa. Sawa.
Yaani labda kuna hatua fulani wanatakiwa kufanya, mchakato fulani ili wawapate, au nyinyi kwa mfano tu akipiga kwa mwenyekiti au kwa katibu, kwa nani mnapatikana? Hebu tuambie hilo.
Labda niseme kwamba kutupata kwa urahisi, ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube. Ukitaka kutazama nyimbo au kusikiliza, ingia mle ndani, utaandika Bubombi SDA Choir Tanzania.
Wakiwahitaji sasa kwa ajili ya uinjilisti kwenda kuhudumu sehemu.
Wakituhitaji kuna taratibu zinazofuatwa. Kwa wasabato wenzangu wanaifahamu, lakini niseme tu kwa kifupi kwamba kwanza kwa awali watatutafuta kwa njia ya simu, namba ni zile nilizotaja. Baada ya kututafuta kwa njia ya simu, tutawasiliana na uongozi wa sehemu ambapo wanatuhitaji. Tutafanya utaratibu kama ni kutoa namba na za kwao pia, alafu barua itafuata ya kirafiki tukishakubaliana. Tukikubaliana kwamba tumekubali kwamba tutaenda sehemu tulioitwa, baadaye pia watawasiliana na mchungaji wetu.
Oh.
Wanapoendelea na taratibu za conference union, watafata taratibu za kuongea na mchungaji. Mchungaji akikubali, ndipo na sisi tutakapotoka.
Mnakwenda kupiga unabii.
Tunapiga unabii kweli kweli tukishakubalika.
Matoleo 19 ya audio na matoleo 6 ya video. Hayo ni mojawapo ya mafanikio ya kwaya hii ya Bubombi. Pengine kuna mafanikio mengine tofauti na hayo ambayo kuna kwaya ambayo ndo inaanza. Nyinyi mlianza 84 mpaka leo 2024.
Miaka 40 leo hiyo.
Umri wa mtu huyu. Kija alikuwa hajazaliwa ila tujamsema.
Yes.
Labda kuna mafanikio. Kija eti alikuwa la 4.
Labda ningesema tu kwamba kuna mafanikio ndio, lakini kwa jinsi ambavyo tunajua mazingira tunayotoka, kwa kweli ni mazingira ambayo ni magumu kiasi fulani, sababu ni kijijini kabisa.
Ndio.
Na kama unasikia kwamba ni kijijini, ndiko kwenyewe. Ndiko kwenyewe kabisa kabisa. Kwa hivyo ina maana kwamba itakuwa inatembea taratibu taratibu na polepole sana mpaka kufika katika mafanikio yale ambayo kwa kweli mtu akifika anaweza kusema kwamba hii ni kwaya ambayo ni kongwe, iliyoanza zamani. Sasa mafanikio ambayo tunayaona ni haya. Basi ukifika utaona tu ni kawaida. Lakini katika hayo tunamshukuru Mungu.
Amina.
Sasa pamoja na hayo, ninaye yule ambaye ni mratibu wa
Mratibu.
maendeleo haya, anaweza akasemea kidogo, pamoja na kwamba tuko kijijini.
Ndio.
Lakini pia kuna moja mbili tatu ambayo tunaweza tukasema kwa wale ambao wanatufuatilia katika kipindi hiki kizuri.
Aha. Karibu sogelee maiki hapo tuambie, na mratibu wewe wanakuita nani?
Asante, mimi naitwa Dorothy Ibrahim.
Sogea karibu na uongeze sauti kidogo. Sauti yake ni ndogo.
Ndio.
Asante, mimi ninaitwa Dorothy Ibrahim. Ya mafanikio tunayo katika kwaya, Mungu ametusaidia.
Ndio. Amina.
Mafanikio makubwa zaidi tunaweza kusema kwamba Mungu ametuwezesha, tumefanya uinjilisti kwa sehemu kubwa sana.
Inama.
Inama.
Nichuchumae.
Sawa, hata kuchuchumaa.
Inani kidogo hivi, shike hivi. Inama yenyewe. Aya, sogea mbele kidogo.
Mafanikio tunayo na mafanikio makubwa ambayo tunaona kwamba Mungu ametuwezesha kuyafanya. Tumefanya kama vile sisi ni unabii. Tumefanya uinjilisti kwa sehemu kubwa sana.
Amina.
Mungu ametusaidia.
Amen.
Na vile vile pia tuna miradi.
Mhm.
Ya, tuna mradi wa tenti, tunakodisha.
Mhm. Wow.
Pia Mungu ametusaidia, tuna mradi wa ufugaji kidogo.
Mnafuga nini?
Tuna kondoo.
Wow.
Ya. Mungu ametusaidia. Lakini katika mwaka huu pia tumejitahidi kidogo, tumefanya mradi wa kilimo, japo hatujapata sana, lakini Mungu ametuwezesha.
Amina. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mkihitaji kusafiri, sijui mkihitaji sare za kwaya, hakuna kuanza kutafuta mdhamini kwa sababu mna miradi ya kufuga kondoo, mna kilimo, mnakodisha matenti, mnachukua kwenye mfuko, mnanunua uniform.
Ni vile tu bado tunajichanga, tunapiga hatua kidogo kidogo.
Ndio.
Yeah, lakini tunasogea. Ndio.
Mshitu. Alafu wanakwambia, mwalimu umemsikia anakwambia eti mafanikio yetu sisi ni kidogo kwa sababu unajua tumetoka kijijini. Nani kasema?
Wanasema hivi, kila bosi ana bosi wake.
I say.
Na kama ndivyo hivyo, katika tafasiri yake atasema ni kijijini.
Mhm.
Kuna mtu wa kijijini hapo unamuona hapo?
Ah, we. Hamna. Mwenyekiti mwenyewe unamuona.
Mimi sijasema yote. Sasa hawa watu Mungu amewabariki.
Amina.
Na mimi hicho ukisema tu hicho, kwaya nyingi zinafeli hapo.
Mm. Ndio.
Zinategemea michango kwa wale watu wafadhili wa kwaya na wengine wanategemea, lakini mnapokuwa na miradi yenu, kuna msikilizaji ambaye amesikia ni mwalimu wa kwaya, ni kiongozi wa kwaya, amejifunza kitu ya kwamba kumbe katikati ya kufuga kuwa na tents hizo, ni tents za aina gani?
Mhm. Mm. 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 Mm.
Za vijana kwenda makambini ama hizi kubwa kama hizo mlizoziona kwenye mkutano makambi?
Za kukodisha kwenye matukio.
Hizo kubwa ziko kama 50 na ngapi hivi?
Hapana, sio 50.
Bado ni myanzo.
Ndio kwanza tunaanza, ndio.
Ni mianzo basi, sio chururu.
Aha. Ndondo si chururu jamani.
Kwa hiyo hilo limenibariki dada Nyamiti kuona wana miradi, na mimi ninawaombea.
Mhm. Mm. Mm. Amina.
Amen.
Mm.
Hamjaniambia, lakini wanasukuma kusema kabla haijafika mwaka 2030 mtakuwa na gari lenu.
Mm.
Amen.
Amen.
Yes.
Mm.
Na mkishaanza tu kuchangisha hilo basi, mtamwona Nyamiti.
Amen.
Tutamwachia majukumu yetu kwa sababu ndio mlinzi mkuu.
Amen.
Sawa? Tutamwachia kitita chetu kama walinzi.
Mm. Amen.
Yes, ni kuanzia shilingi ngapi sisi tutatoa hela.
Amen.
Amen.
Yeah, atatafuta sisi kwa sababu ni bosi wetu kama mlinzi mkuu.
Mm.
Tutachana sisi noti. Shida sisi sio hela.
Amen.
Shida ni matumizi tu.
Amen.
Mlinzi mkuu Kija Mpunzi anataka kunipiga mawe kwamba nimepewa cheo chake. Ndugu yangu wewe, mlango wa mwenzio usiulalie bahati. Unajua katika mafanikio huwa kuna changamoto. Pengine labda mna changamoto ambazo mchungaji hapa katika kuwaombea hilo ambalo anatarajia kuwaombea, basi aunganishe pia pamoja na changamoto ambazo mnatamani awaombee.
Chuchuma.
Karibu.
Asante.
Huyu anapiga kinanda huyu.
Hapana, hapana.
Ni mwimbishaji.
Piga kinanda tunaye hapa.
Mimi ni mwimbaji.
Mahiri sana.
Sogea kwenye maiki kidogo.
Piga magoti tu utaumia.
Maana naona akiimba anafanya hivi. Nikasema basi huyu mpiga kinanda. Karibu.
Asante.
Mm.
Kwanza mimi ni sehemu ya kwaya ya Bubombi tangu pale mwaka 1994.
Mm. Mhm.
Nimedumu kuwa na kwaya hii kwa miaka takriban 30 sasa.
Amina.
Ni mwimbaji mzoefu
Mm.
wa siku nyingi.
Amina.
Kwa jina naitwa Samora Rafael Kama, ni mwimbaji wa sauti ya tatu.
Mm. Amina.
Sasa kwa upande mwingine, pamoja na mafanikio, tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo pia tumezipitia kama kwaya.
Mm. Ndio. Mm.
Moja ya changamoto kubwa tuliyopitia ni pamoja na changamoto ya uchumi.
Mhm.
Tumejitolea kama kwaya ya uinjilisti, na kwa kweli tangu miaka ya 2000 watu wametuhitaji kushiriki pamoja nao katika matukio mbalimbali ya mahubiri na makambi, Lakini wengi hawana fedha.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wakati mwingine tumepitia kujichangisha wenyewe kwa ajili ya kufanikisha uinjilisti.
Say.
Mm.
Kwa hiyo hilo limekuwa changamoto kubwa sana kwetu.
Mm. Ndio.
Kwa sababu tunahitaji kufanya, lakini wakati mwingine hali hairuhusu kwa sababu ya uchumi.
Mm.
Changamoto nyingine tuliyopitia ambayo bado tunayo mpaka sasa ni pamoja na vyombo vya muziki.
Mm. Mhm.
Unajua kama kwaya ili mfanye vizuri lazima muwe na PA.
Mm, ni vyombo vya mziki. Mm.
Lakini sasa mpaka sasa hivi japo tunazo, lakini hazijafikia katika kiwango tunachotarajia.
Mhm. Ah, nyie ni watu wakubwa mnataka viwango vikubwa.
Na
Ehe.
kiasi kwamba ukipiga muziki unasikia kwamba muziki unaitikia.
Ehe. Ehe.
Bado hiyo ni changamoto.
Ndio.
Kwa sababu nilishakwisha kusema kwamba tunajichangisha wenyewe na miradi midogo midogo, hatujafikia viwango vikubwa tunavyohitaji, kwamba tukisimama kumtukuza Mungu kwa kweli hata mbingu zinaitika.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo vyombo bado ni changamoto.
Amen.
Lakini changamoto nyingine ambayo pia tunaona ni changamoto ya usafiri.
Mm.
Tunahitajika sehemu mbalimbali hata nje ya nchi, lakini watu wengine wanasema jamani, hata nauli moja.
Mm. Ndio. Nauli changamoto. Mm.
Lakini na sisi pia kwa sababu mara nyingine tunasafiri mara nyingi sana safari kwa mwaka hata mara 3 6 hivi, tunashindwa
Mm. Mm. Mm.
Yeah, ni kweli.
kuwafikia wahitaji kwa namna inayokusudiwa kwa sababu hatuna usafiri. Kwa hiyo kama tungepata chombo cha usafiri, naamini kazi ingekuwa nzuri na injili ingesonga.
Mhm. Amen.
Asante.
Ah, ulikuwa umeshaona hili kabla huja.
Amen. Tunaonyeshwa. Tunaonyeshwa.
Basi tunaamini katika mafanikio, katika changamoto kuna matarajio pia.
Asante.
Huwezi ukakata tamaa kama una changamoto, si ndio wapendwa?
Yes.
Ni kweli.
Sasa matarajio yenu nyinyi wana Bubombi SDA Choir ni yapi?
Solomon. Kitu macho tumame mzee.
Karibu.
Asante.
Mm.
Kwa jina naitwa Solomon Mashauri Omtata.
Ehe.
Ni mwimbaji wa sauti ya nne katika kwaya ya Bubombi.
Ndio. Karibu Omutata.
Asante.
Mhm.
Matarajio katika kwaya yetu, kama tulivyokwisha kusikia changamoto tulizo nazo, matarajio yetu ni kwamba tunategemea siku moja Mungu atufanikishe tuweze kuwa na usafiri kulingana na changamoto zilizoko ndani ya kwaya.
Ndio. Eh. Ehe. Ehe. Amen. Mm, mm.
Pia katika changamoto ya vyombo, nayo tunategemea kwamba siku moja Mungu atusaidie tuweze kupata vyombo ili kazi yake zidi kuenea katika ulimwengu.
Mm. Mhm. Amina.
Na tarajio kuu zaidi, tunaomba mtuombee siku moja tuweze kufika katika ufalme wa mbinguni na tukaimbe kwaya ya mbinguni.
Mm. Mm.
Amen.
Amina, amina, amina.
Say, asante sana.
Mshitu wa heri, umesikia hilo tarajio kubwa kuliko yote.
Hata mimi natamani siku hiyo mkiwa mbinguni, mimi na Nyamiti na wenzangu wote wa walinzi bana, tukaimbe.
Mm. Amina.
Amen.
Amina.
Tukaimbe. Ila hayo mengine mawili wameshapewa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani ondokeni mjue kwamba mna usafiri, mna basi.
Amen.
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 Ondokeni mkijua kwamba mpaka sasa hivi mna nini ile nyingine? PA system.
Yes.
Mnataka milioni ngapi?
Milioni 30.
Milioni 30. Tunaongeza milioni 5.
Amen.
Amen.
Amina.
Yaani si kwamba nawapatia, naongeza ipata milioni 35.
Amen.
Kazi yangu mimi ni kuomba na Mungu atawapa.
Amina.
Yes. Yes. Yes.
Kija anasema nikupe mkono.
Amen.
Amesema wewe amekuelewa sana.
Umenielewa? Yes. Na kija atakuja kuwasetia vyombo vya kwanza.
Amen.
Mimi kazi yangu kuomba, kija kuseti, huyu atakuja kutangaza siku ya kwanza.
Amen.
Tukiwa na PA system.
Amen.
Kama unajiunga nasi msikilizaji na mtazamaji, hii ni Mlinzi Ukutani, na kwa leo iliko kinamna ya kitofauti.
Ndio tumemaliza.
Tuko na waimbaji kutoka Bubombi SDA Choir Rorya kule Shirati, ambao wako hapa studio hizi za Hope Media Ntuku, tukiwa pamoja na Pastor Eli Mshitu, na tunaendelea kubarikiwa.
Shit.
Nyimbo zao ni ubiri tosha, ni unabii tosha. Kabla tujaingia sasa kwenye ndoa na malezi, Mshitu, kuna wimbo nilisikia wakati fulani kwaya hii ikiimba, nilikuwa naona haukai, hautulii.
Yes, yes.
Nafasi ni yako sasa.
Ni ule walioimba wa kwanza.
Mm.
Ni wimbo ambao unanibariki sana.
Mhm.
Sije kama ni dhambi kurudiwa, lakini kwa sababu isharudiwa, ushaimbwa, Wimbo wote mzuri kuhusiana na ndoa na malezi.
Mm. Mm.
Ndio nao. Kazi kwako mwalimu Jatero. Hii zamu ni yako.
Mwenyekiti, tupe ki. Na mwalimu.
Ndoa ina malezi.
Tunaingia katika ndoa na
Mambo ya familia.
Mambo ya familia.
Mambo ya familia.
malezi karne ya 21. Na naamini kuna ambao mmebarikiwa na mchungaji Eli Mshitu.
Sana sana.
Mbona mmetabasamu sana?
Uko vizuri.
Eh?
Abarikiwe sana.
Amewabariki sana.
Sana.
Au uondoke ukawabariki zaidi.
Wapi?
Uende Bubombi.
Uona ni unabii. Kama ambavyo wenyewe ukitaka kuwatafuta kwanza uongee na wenyewe, alafu waongee na mimi kwanza.
Karibuni kwa ajili ya Na wao waongee kwanza na wewe ili ukawabariki zaidi katika kipengele cha ndoa na malezi.
Nikikubali waongee na TRVF. Ni utaratibu tu.
Alafu wakimaliza TRVF waje waongee na sisi walinzi. Kama na sisi walinzi tutamruhusu kwamba ndoa na malezi karne ya 21 aje Bubombi.
Taratibu ni nyingi.
Karibuni.
Wanyama wawili wawili.
Wanyama wawili wawili na ndege wawili wawili, Adamu yuko peke yake. Adamu kaona ukiwa, Bwana kamfanyia mwenzi, Adamu akapata faraja moyoni. Wanyama wawili wawili na ndege wawili wawili, Adamu yuko peke yake. Adamu kaona ukiwa, Bwana kamfanyia mwenzi, Adamu akapata faraja moyoni. Ndoa ni zawadi ya Mungu kwa wawili wapendanao. Upendo ni nguzo ya ndoa, mwiteni Mungu awe boma, nyumba yenu ijae furaha, Mungu atawale siku kwa siku, ndoa yenu idumu daima. Ndoa ni zawadi ya Mungu kwa wawili wapendanao. Upendo ni nguzo ya ndoa, mwiteni Mungu awe boma, nyumba yenu ijae furaha, Mungu atawale siku kwa siku, ndoa yenu idumu daima. Upendo ni msingi wa ndoa, amani ni nguzo ya ndoa, mwenzi wako mfariji wako, mume umjali mkeo, tabasamu lenu lidumu, mualikeni Mungu awe boma lenu. Upendo msingi wa ndoa, amani ni nguzo ya ndoa, mwenzi wako mfariji wako, mume umjali mkeo, tabasamu lenu lidumu, mualikeni Mungu awe boma lenu. Ndoa ni zawadi ya Mungu kwa wawili wapendanao. Upendo ni nguzo ya ndoa, mwiteni Mungu awe boma, nyumba yenu ijae furaha, Mungu atawale siku kwa siku, ndoa yenu idumu daima. Ndoa ni zawadi ya Mungu kwa wawili wapendanao. Upendo ni nguzo ya ndoa, mwiteni Mungu awe boma, nyumba yenu ijae furaha, Mungu atawale siku kwa siku, ndoa yenu idumu daima.
Tumishi
Umesikia wimbo wawili wawili.
wawili wawili.
Ndoa yenu ikadumu, mwenzi wako
Yes, mwezi wako
akawe si nimekuuliza?
awe mfariji wako.
Uko umesahau.
Si nilikuwa nakumbuka.
Leo anasikiliza vizuri. Sisi walinzi tunajua kwa nini anasikiliza vizuri leo.
Jamani, niko na mawifi zangu na mashemeji zangu.
Tunajua.
Niko ukweni, kwa lazima niwe na nani kidogo.
Ya, jamani mbarikiwe sana.
Amen.
Swali la kwanza. Wangapi wameshaoa hapa? Walioa kwenye kwaya Bubombi.
Amina.
Neno jina wote wanakataza. Oh, jamani Mungu awabariki sana.
Amen.
Waimbaji wa Bubombi wangapi wameolewa? Hakuna aliyebaki?
Hakuna.
Sasa nyie uinjilisti wenu ni mkali sana. Niliongea siku moja na kwaya fulani, changamoto ambazo wanazipitia kwenye kwaya.
Ndio.
Mwalimu akaniambia maneno haya ambayo sijasikia hapa.
Ndio.
Akasema changamoto anayekuta yeye kama mwalimu wa kwaya. Alikuwa na waimbaji wengi ambao walikuwa hawajaolewa. Anafundisha, wanafika kwenye ile piki yenyewe ya wanafunzi.
Wanatwaliwa.
Baadaye kila wanapokwenda kuimba sehemu, jamaa zinatumbua jicho. Wana zoom, wakisha zoom, wana Njo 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 na wewe njo njo njo.
Wanavuta.
Kwa hiyo mwalimu akasema ni furaha kuona watu wanaolewa kutoka kwenye kwaya yao, lakini wanapungukiwa sasa. Yaani anakuwa ni yeye wa kutengeneza waimbaji wanachukuliwa na watu wengine. Sasa naona Bubombi wenyewe wanacheza kwenye cycle ile ile tu. Yaani sasa hivi ilichopo Ni fursa.
Wanajua kutumia fursa.
Na kwaya moja hivi nikaikuta yenyewe ilikuwa yani karibia 80% ya kwaya ni mume na mke kama ndani ya watoto wao.
Pengine hata hapo tunaweza tukakuta kuna mume na mke, mume na mke.
Hizo Ndio.
Wamesema ndio.
Ndivyo ilivyo. Basi hebu nione wakoko yuko wapi mwenyekiti?
Handsome wangu. Handsome huyu hapa.
Wow.
Aisee, ubarikiwe sana. Saluti ya kwako. Unajisikiaje? Sasa hapo tumeanza kipindi cha ndoa na malezi. Unajisikiaje unapokuwa nyumbani unatoa maelekezo ya nyumbani? Ukifika kwenye kwaya anatoa maelekezo.
Karibu hapa. Sogea karibu.
Sogea, shika microphone hapa.
Karibu, sogea.
Unajisikiaje?
Iko vizuri.
Na wewe ni jatero kabisa ya Luo. Unatoa maelekezo nyumbani. Ukija kwa kwaya mama anatoa maelekezo. Inakuwaje?
Inakuwa vizuri.
Sio vizuri.
Najisikia vizuri. Yaani furaha sana. Kwa sababu na yeye pia ana sehemu yake.
Ana sehemu yake.
Na mimi nina sehemu yangu.
Na sehemu yako.
Kwa hiyo kila mmoja analinda sehemu ya mwenzake.
Amina.
Kwa unajisikia na kuona mama anatoa maelekezo pale kanisani kwenye kwaya, unajua kiukweli maelekezo yake ni ya kwako.
Sawa sawa.
Yaani
Amen.
Jamani mbarikiwe sana. Sasa sikilizeni, kwa sababu hii ni ndoa na malezi karne ya 21 na sisi ni wainjilisti. Mambo machache ya kuhusiana nini? La kwanza, kitabu kile cha Waebrania 13 fungu la 4 kinasemaje? Msomaji wangu kwa wapi leo? Ndoa na iheshimiwe na watu wangapi?
Wote.
Wote, na malazi yawe nini?
Safi.
Na maelezo yanaendelea, anasema Mungu hafurahii uzinifu. Sawa jamani? Sasa kwa hali kama hiyo, sisi kama walinzi, kazi ya walinzi sisi ni kuonya tukiona kuna hatari inakuja. Kuna baadhi ya watu ambao wameingia kwenye kwaya, ni katika kwaya wanajikuta wanamsahau Mungu, wanaziacha familia zao. Sisi kama walinzi tunawaombea.
Amen.
Kwaya hii ya Bubombi iwe mbaraka ndani ya familia, ndani ya kanisa na maeneo mengine yanayokwenda.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hali kama hiyo tunatarajia kuona kwamba muongeze vijana sasa. Yaani malezi si vizuri mkao watu wazima tu. Yeah, yani ninaomba, ninawapisha sasa. Wangapi wanasema wakitoka hapa watajitahidi kumpata kijana mmoja katika kanisa la Bubombi kuanza kumtia moyo kuingia kwenye kwaya ya Bubombi? Ninawapisha sasa. Kwa sababu gani niwaambie hivi?
Vijana wameolewa?
Yeah. Si ndio mimi nataka waingie humu. Kwa sababu gani?
Waingie kwenye hii kwaya ya Bubombi.
Wengine tayari wapo.
Wapo. Si wameoa? Mimi nasema umenielewa lakini ambao hawajaoa. Okay.
Wamebaki nyumbani.
Ina faida moja.
Shuleni.
Mnapokuwa na vijana, wanachemsha vichwa pia.
Shule.
Kwa sababu mkikaa watu wazima mtawaza
Mtu uzima.
Miaka hiyo ya unabii.
Mm.
Lakini hapo kwa hivyo vijana hawa kuna namna fulani ya baraka, lakini pia mnakuza.
Mm.
Yaani hata kama umri unakwenda, wale wenzangu wanafahamu wa darasa langu, umri wa nini jamani?
Mm, unakwenda.
Umri gani? Tukitoka punda tutakuwa umri gani? Wa nyani.
Nyani.
Baada ya nyani kuna mbwa wa kufugwa na koko. Baada ya hapo kuna bata.
Bata.
Sasa kabla hujafika katika umri wa bata, sasa mwenye cheki nani mwalimu akawa ananiangalia, "Pastor, unamaanisha nini?" Hiyo ni kodi namba.
Amen.
Walinzi mara nyingi huwa tuna kodi.
Tuna kodi zetu, yani namba zetu ambazo ni za siri. Kwa tunawaombea mafanikio makubwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki, katika nafasi ya ndoa na malezi, sisi tutajikita katika malezi. Yaani kwaya ya Bubombi. Na ninyi ndugu wasikilizaji na watazamaji mnatuangalia popote, tunapitisha kwaya ya Bubombi kama sehemu ya mfano. Lakini leo tunaongea na kwaya zote ya kwamba kwaya yako ama kikundi unachoimbia, msibaki hivyo hivyo. Mnapofanya uinjilisti nje, tengenezeni mazingira ndani ya kwaya na kikundi chenu, ili kwamba watu wajifunze kupitia maisha yenu.
Amen.
Amen.
Na ngoja niwaambie wapendwa, haina maana yeyote. Yesu katika kitabu cha Mathayo anasema hivi, ninyi ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Na ninyi ni chumvi ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo dunia inahitaji ladha. Ladha ya Bubombi inapokuwepo katika maeneo yote, haipaswi kuanzia kwa watu hao majumbani. Na ngoja niwaambie, mimi ni mchungaji. Pamoja na kuhubiri kote mnaweza mkasema pastor anatubariki. Ngoja niwaambie, nasema polepole hata msikilizaji asisikie. Yaani anayejua Ukristo wangu ni mke wangu.
Hii pole pole nimeielewa.
Yaani anayejua Ukristo wangu ni nani?
Hata naye hajasikia.
Ni mke wangu. Alikadhalika anaofahamu Ukristo wako, mwalimu wa kwaya na uimbaji wako ni mke wako. Alikadhalika mwenyekiti ni mme wake. Kwa hiyo ikiwa tutakuwa wanafiki ndani ya familia zetu, uinjilisti wetu tunaoimba itakuwa kama vile tuna tabasamu gizani. Alafu nataka kuona tabasamu lako. Ninawaombea nyumbani kwanza. Yaani familia yako ifahamu nguvu ya utumishi ulionao. Na kwa hali kama hiyo mtaenda huko mbele, watu wataona namna ambavyo mtumikia Bwana. Acha watoto wenu wakaone kuna baba katika ile kwaya. Pili, kanisa lenu. Ninajua mnatoka katika familia ya mchungaji Joram Masunga. Huyo ni rafiki yangu sana.
Amen.
Hata siku ya harusi yake nilikuwepo pale Tarime mjini.
Amen.
Kwa hiyo nimehusika katika harusi yake kabisa. Ninaomba mwimbaji yeyote kama familia ya Pastor Masunga asiye kikwazo cha kazi ya Pastor Masunga.
Amen.
Kwa hiyo ninaongea kwa niaba ya wachungaji, kwa sababu wakati fulani waimbaji wanakuwaga ni kisiki kwa wachungaji. Miba, yani kila pastor akifanya kitu, waimbaji wanasema sisi ndio kwaya, sisi ndio kanisa.
Mm. Kweli. Kweli.
Ninaomba kupitia huduma yenu mumrahisishie kazi mchungaji, kwa sababu ni waimbaji ndio wanaosafiri sana kuliko watu wengine.
Amen.
Unaweza kukuta mtu mwingine hajawahi kufika Arusha kwa gharama yake binafsi.
Mm.
Mimi nakumbuka nimetembea sana Tanzania hapa. Sehemu kubwa nimetembea kwa sababu ya jukumu la kazi ya uinjilisti. Ni kama mchungaji, nilipokuwa mwimbaji, wakati mwingine nilipokuwa kama kiongozi wa idara ya vijana ama kiongozi nani mwanachama wa idara. Kwa sehemu kubwa nakuta natembea kwa sababu ya kazi ya injili. Kumbe ninyi waimbaji mnafaa mambo mengi kwa washiriki wengine. Acha mchungaji abarikiwe kama kiongozi wenu wa familia katika familia ya Bubombi.
Amen.
Mungu na akawabariki.
Amen.
Naomba niwasomee mambo machache tutapofunga. Ama mlinzi mkuu anasemaje?
Una nafasi ya kuendelea kwa sababu bado tuko katika kipengele cha ndoa na malezi.
Kitabu cha Patriarchs and Prophets, wazee na manabii, ukurasa wa 554. Ninaomba nisome. Uimbaji kama sehemu ya huduma ya kidini ni muhimu kama kitendo cha maombi katika ibada. Yaani ukiona mtu anaimba, mshukuru Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ule wimbo mlioimba kuhusiana na Adamu wawili wawili, naomba nisome ile njua atasemaje. Kitabu kile cha Kutayarisha Njia, ukurasa wa 144. Anasema hivi: Mungu alimfanya mke, wanawake mlioko hapo tusikilizane. Mungu alimfanya mke kutoka kwa mume awe mwenziwe na msaidizi wake, akae pamoja naye kumfurahisha. Kazi ya mwanamke katika familia ni kumfanya mume wake afurahi.
Amen.
Amen.
Oh, tunasimama kinyume na wanawake wanaopatia Stress waume zao.
Amen.
Tunasimama kinyume. Sema ashindwe.
Katika jina la Yesu. Ashindwe.
Haleluya.
Amen.
Ashindwe.
Amen.
Wanaume wanatakiwa kupata furaha. Kuta unaingia ndani ya nyumba mwanamke amekasirika, utazama ametoka kwenye kambi ya jeshi.
Ah,
Ashindwe. Kwa kazi ya mwanamke ni kumfurahisha mme wake.
Amen.
Amina.
Amen.
Kazi yake pia ni kumtia moyo. Wale naambia akina baba wanawapenda wake zao na watoto wao sana, kama mjui. Tunawapenda sana familia zetu. Mama, kazi yako ni kumtia moyo mume wako. Kumtia moyo. Hata kama unaona kwamba leo ameleta tu mahindi bila mboga, mwambie baba, haya mahindi naweza kugeuza yakawa uji. Jipe moyo. Usimwambie kwapi mboga, utakutana na ngumi, hata kama anaimba wa Bubombi kwaya. Lakini anafanya kazi nyingine mwanamke na kumpendeza, naye mume anapaswa, sikiza maneno hayo. Kumbe msaidizi, Ellen G. White anasema msaidizi si kwa mwanamke tu. Anasema hivi, mume anapaswa kuwa msaidizi wake imara. Mama anapokutia moyo, wewe unapaswa kuwa imara. Neno imara kwa lugha nyepesi, wewe unapaswa kuwa bouncer. Baba, unatakiwa kuwa bouncer nani? Yaani liwalo na liwe, kuwa bouncer mke wako.
Kumekucha.
Kumekucha bwana. Kama rais anavyokuaga amekaa hivi, unaona watu wanazunguka mabouncer hivi. Hakuna anayemzunguka rais, ni mwembamba. Wewe watu wana mili yao.
Amna.
Sasa unamwambia nini Revo kwenye hili au ukija kuhusu kuwa bouncer?
Na muda ukifika, muda wa kuoa ukifika, atapigwa menyu ata.
Ah.
Sawa. Sasa mwanamume anapaswa kuwa mlinzi wa mume wake, wa mke wake. Anamalizia anasema ile njia anasema hivi, wote wanaingia katika umoja wa ndoa wakiwa na kusudi takatifu la mume kuyafanya mapenzi safi ya moyo wa mke wake na mke kulainisha. Mwanamke kazi yake ni kulainisha moyo wa mume wake.
Amen.
Haleluya jamani.
Amen.
Kulainisha na kukuza vizuri tabia ya mumewe na kukamilisha, hutimiza kusudi la Mungu kwao katika ndoa.
Amen.
Amina jamani.
Amen.
Kwa sisi tunawaombea mafanikio na wanandoa wanaotusikia ya kwamba we mama unayetusikia kama walinzi, walinzi leo tumesimama juu ya ukuta, tumeangalia kuna shida. Wakina mama mna viburi, hamwatii waume zenu moyo. Wakina baba hamusimami pembeni kwa ajili ya kuwalinda wake zenu. Mwanamke anapata shida kwenye jamii, we baba unatoa jicho tu. Pambana na mke wako, wacha watu waone kuna mwanamke anayemelemeta.
Amen.
Nikamsikia mtu mmoja amemwandika kipindi bado Mugabe hajafariki, akasema maneno haya ya kwamba we mwanamke ukiona watoto wa shule ni wazuri, mnunulie mke wako nguo za shule, akivaa unampenda.
Amen.
Kwa hiyo usipende vya wenzako, penda cha kwako. Haleluya.
Amen.
Hakikisha mke wako anakula vizuri. Akimama semeni amina. Hakikisha mke wako anapendeza. Hakikisha mke wako kila ikiwezekana, baada hata mwaka mmoja na nusu anapata kasimu kazuri. Mama asibaki tu na simu ile ambayo akisema piga hapa inazimika. Awe na simu ile ya WhatsApp.
Amen.
Akiangalia anamuona mume wake ameenda kule Arusha. Jamani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama sikiliza, mpatie mume wako chakula kizuri. Mme ni tumbo. Hebu sema mme ni tumbo.
Mme ni tumbo.
Baba akifurahia tumboni, anakuja saa 11 jioni, utazani amekuja kufanya paredi. Kumbe amewahi tu kuweka ulinzi ndani ya nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa masuala ya kupika chakula, mchuzi unakuwa huko juu, baba mpaka achukue kasia kutafuta na nini nyama, hakuna. Fanyeni sehemu yao kama kina mama. Mungu na awabariki.
Amen.
Kumbuka viapo vya ndoa.
Amen.
Naomba tupitie viapo vya ndoa tutapokuwa tunafunga. Haya, wakina baba, kwa niaba ya wasikilizaji wote, sema nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba sina kizuizi.
sina kizuizi chochote. Wakina baba na kina mama wote mnasema pamoja.
Ndio, sababu ni mwili mmoja.
Sawa? Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sina kizuizi chochote
sina kizuizi chochote ili mimi Stephen J.
ili mimi, taja jina lako,
Kendia
nisiendelee kuacha kumpenda mke wangu.
nisiendelee kumpenda mke wangu
Kuacha kumpenda mume wangu.
Nani huyo?
Epe Stephen.
Frederick Sagwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Huko alipo mwambie na kupatia ahadi zifuatazo.
Nakupatia ahadi zifuatazo
Kama yuko hapo mwangalie. Ah, jamani.
Ngoja mimi nimwangalie kwenye simu.
Mwambie niwe nawe na kuambatana nawe
Niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya.
katika hali njema na katika hali
Katika utajiri na katika umaskini,
Katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo,
Na katika mambo hayo,
huko alipomwambia I love you so much.
I love you.
Nakupenda Nei. Maneno hayo tupofunga kipindi hiki.
Mimi nampenda Sagwa.
Ninampenda Nei.
Mimi nampenda Sagwa.
Hallelujah. Hapa ni mjini, kila nyumba ina namba.
Umeona eh?
Sasa
Kija anasema mbona kama tumeweka kautengo?
sinaye aseme kama yupo. Asi tutingishe umu studio. Sasa Jibuti.
Anasema Jibuti.
Hiyo kodi namba. Kwa nini tumesema maneno hayo? Si kwamba tulikuwa tunafungisha watu ndoa. Tunafanya marejeo ama tunafanya marudio ya kile tulichokiapa tukakiishi katika ndoa zetu. Msikilizaji na mtazamaji, sisi kama walinzi pamoja na kwaya yetu ya Bubombi, ndio wamebadilisha jina kuitwa Bubombi, lakini hawa ni Unabii Gospel Sound. Wataendelea kutangaza ujumbe wa malaika wangapi? Mojawapo, dumu kwenye ndoa. Kutengana hatutaki. Pende mme wako, Yesu ndiye mme wa kanisa. Kama alivyojitoa, anataka na sisi wanaume tujitoe kwa ajili ya wake zetu. Mwanamke kama kanisa lilivyo kwa Yesu Kristo aliye Bwana wake, mtii mume wako.
Amen.
Mungu na wabariki.
Amen. Tunakushukuru Pastor Eli Mshitu, ninawashukuru wanakwaya wa Bubombi SDA Kwaya ambao awali walikuwa wakijulikana kama Unabii Gospel Singers.
Unabii Gospel Singers.
Hivyo basi ndivyo hivyo ambavyo tunakwenda kutia nanga kwa siku hii ya leo. Tunakabidhi lindo likiwa salama kabisa.
Yes.
Mlinzi mkuu Kija Mpunzi amehakikisha ya kwamba wanabubombi sauti zenu zinasikika kwa uzuri, mnafikisha unabii huu kupitia kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mnaporudi Shirati Rorya, wasalimieni sana pale Rwang'enye kwa Mzee Sagwa.
Amen.
Na karibuni tena.
Amen.
Na tunapoondoka, mimi ni Nyamiti Kayola, huyu ni mchungaji Eli Mshitu, hawa ni wanakwaya wa Bubombi.
Yes.
Basi watatuacha Eli wa Mshitu.
Haya bwana. Eli wa Mshitu.
Kija amesema Eli wa Mshitu.
Eli wa Mshitu.
Wanabubombi watatuacha na wimbo wa Utaanguka Babiloni.
Oh.
Tunakumbuka enzi hizo.
Amen. Amen.
Karibuni.
Utaanguka ewe Babiloni, mji ule wa kale. Utawaangamiza wengi, ewe Babiloni. Utaanguka ewe Babiloni, mji ule wa kale. Utawaangamiza wengi, ewe Babiloni. Utaanguka ewe Babiloni, mji ule wa kale. Utawaangamiza wengi,
ewe Babiloni.
Oh Babiloni,
oh Babiloni, oh Babiloni, Babiloni, oh Babiloni, mji ule wa machafuko.
oh Babiloni, Oh Babiloni,
oh Babiloni, oh Babiloni, Babiloni, oh Babiloni, utawaangamiza wengi.
oh Babiloni, Oh kimbieni,
oh kimbieni, oh kimbieni, kimbieni, oh kimbieni, mtoke kwenye mji huo.
oh kimbieni, Oh kimbieni,
oh kimbieni, oh kimbieni, kimbieni, oh kimbieni, mtoke kwenye mji huo.
oh kimbieni,
Hiyo ni Ufunuo 14 mstari wa 8 mpaka wa 11, watu wakaisome hiyo kitu.
Basi tunapoondoka, Mungu awabariki sana.
Amen.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali
AWR Tanzania.
Na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.